Wewe Douglas! Douglas!
Abe,
Shenzi, abe!
naam.
Kuja!
Nakuja kaka.
Douglas!
Nakuja.
Shenzi sana wewe. Masala mimi nakuita masaa yote hayo huko ndani. Unafanya nini ndani? Unalalia?
Kaka.
Umetaga?
Hamna.
Umetaga na kuuliza.
Sikizani basi kwanza.
Nikulambe.
Hapana basi.
Shenzi sana wewe. Usikizane na mimi nini? Wewe ndio umeniita mimi au mimi ndio nimekuita wewe?
Wewe ndio umeniita.
Sasa kwa nini unaletea kinyarugenge? Au kwa kuwa umeshakuwa na lasi unajiona wewe balaa sasa?
Hamna.
Douglas, jiheshimu.
Kwanza kaka.
Nitakusikiliza, usiniletee kwetu kwanza kaka. Haya, unataka kusema nini?
Sikiza basi. Kwanza kaka, nisikilize kwanza. Unajua kuna kitu kimoja. Leo umenifurahisha sana yani. Umenikalia jikoni, umenipigia kitu fulani amazing, pilau lako lile, pilau masala umenipigia kitu fulani, pilau na harage hivi, nimeenjoy sana kakaangu, sikufichi. Ah, kakaangu huyo.
Unaona la?
Hapo kweli nimepata kaka jembe.
Wewe unafurahia.
Sasa si lazima nifurahi kula mapishi ya kakaangu, eh? Nisipokula mimi atakula nani?
Wewe dogo nisikilize. Mimi sio kwamba kana kwamba mimi sikupendi. Nakupenda sana mdogo wangu. I love you. I love you. Sema I love you too.
I love you four.
Sema I love you too. Sema.
Ah, I love you too.
Takuvuluga au nikulambe.
I love you too my boyfriend. Sasa sijui waliwa maji sijui.
Unajua kwa nini nakupenda Douglas?
Ndio.
Kana kwamba mimi hata kama nikiondoka nikasema naenda kutafuta pesa, najua nyumbani nimeacha mtu, sio kituko. Wengine wanakuona wewe ni taira, lakini mimi sitaki kuamini kwamba wewe ni taira.
Kwanza mimi mbona sio taila? Mbona akili zangu timamu?
Wewe sio taira. Sio wewe sio taira.
Ndio.
Sio mbambamba. Sio nguruwe poli. Si ndio kana kwamba unavyoniambia hivyo wewe sio nguruwe poli, sio taira. Si ndio hivyo?
Mimi najitambua.
Unajitambua vizuri.
Ndio.
Sasa kama unajitambua vizuri, maisha yenyewe haya unaona magumu. Mimi niwe nakupikia kila siku. Wewe kupika hujui. Mimi niwe nakuoshea vyombo. Kuosha vyombo hujui. Niwe nakudekia ndani.
Hapana.
Siku nikijisahau na deki nimevaa msuli nikiinama, utataka unifanye nini? Hebu jiheshimu.
Fungulie. Sasa kaka, sikizana. Naona hapa umeniita ila nilikuwa na kazi ndani kidogo. Sasa hapa ungeniambia vizuri ulichoniitia hapa tuongee vizuri.
Una kazi gani za kufanya ndani wewe? Una kazi gani ya kufanya ndani kama sio kunani kucheza na miziki yenu ya kiuni? Mimi nakutengenezea mazingira. Wewe unaenda kuleta mambo ya ajabu ajabu. Sasa kama una uwezo kufanya hivyo vitu, mbona tunakutafutia kazi unakataa?
Kwa tatizo liko wapi?
Ule mzigo unaukosa wewe, unashindwa kufanya kazi ile.
Sasa kaka, huku kweli unitafutie kazi mimi nishindwa kufanya kweli? Eh?
Ah!
Hivi unitafutie kazi mimi kweli nishindwa kufanya?
Mbona umeshindwa? Umekutana naye kule kwao, umeenda, hujafanya chochote, umerudi hapa nyumbani ndio usiseme. Wewe popote unapokutana na kile kiuno unaogopa. Unaogopa nini?
Hamna.
Nikutengenezeeje mazingira ili siku useme bana, kaka umepambana, kaka umejitahidi kutengeneza mazingira, mwenzako nimetoka kutengeneza fursa. Unashindwa nini?
Sasa umeona kazi mambo yako sasa umeona sasa. Mimi nilijua. Sasa umeona hiyo kazi yako ya ufundi simu nakwambia mimi siwezi. Sasa hiyo kazi ya ufundi simu mimi na fundi simu wapi na wapi? Nataka najua hili nianze nihangaike mitaani mwanzo kwa tapeli watu kweli kaka.
Ndio maana nikasema mdogo wangu una akili, sio kwamba wewe ni zezeta. Wewe ni zezeta kwani?
Mbona mimi na akili zangu timamu?
Wewe ni taila.
Labda wewe ndo taila, maana naona hata sikuelewi unachokiongea.
Sina kuuliza maswala kunirudishia mimi maneno ninayosema, nitakuvuruga, nitakupiga kichwa.
Kuficha.
Wewe ni mdogo wangu, nisikilize bana. Wewe ni nani?
Kakaangu.
Wewe ni mdogo wangu shenzi.
Ah, wewe ni mdogo wangu wewe ndio najua. Wewe si mdogo wangu.
Hapa nyumbani unakula auli,
Nakula sili nakula. Nakula.
unaoga uogi,
Naoga.
unapika, unalala ulali.
Unalala ulali. Ah, nalala. Nalala.
Ah, sasa mdogo wangu, wewe nisikilize kitu kimoja. Mimi kaka yako nakupenda. I love you. Ndio maana nikakwambia kile kiuno kinakupenda.
Wewe
Wewe unashindwa kuelewa nini?
unampenda nani?
Mimi nakupenda wewe mdogo wangu mimi. Kana kwamba mimi nikitoka mimi wewe ndio unafuata.
Ah, wewe kwenda wewe unampenda nani?
Kwa mfano ningetoka nikatoka na kizazi, ungetoka wewe nguruwe, ungetoka. Wangu una nini wewe?
Kwa wewe ungeweza.
Unaumwa.
Kwa wewe ungeweza kuendesha magari makubwa yale ya maskani yale. Mimi yale hadi babu yangu mimi wewe mwenyewe unajua babu mwenyewe alimshinda.
Umeona?
Ah.
Kwa wewe ungeweza kuendesha yale magari. Yale maskani yalikuwa makubwa na unaga kila siku watu barabarani wanapata ajali.
Yaani kumguza mtu ulolo ni kazi. Yaani mimi nakuletea kiuno ndani kwangu. Sawa, umesema haya ni kazi. Kwa nini unakataa kazi yenyewe?
Sasa mimi nimekataa kazi kaka. Hii lini umenipa kazi mimi nikakataa?
Si tumekupa kazi wewe? Mara ya kwanza tumekukutanisha na kile kiuno. Uende kwao. Changamkia fursa, umekiacha. Tumekukutanisha na kiuno hapa. Changamkia fursa, umeacha. Unataka tukutengenezee mazingira gani kana kwamba unione mimi ni kaka bora kwako nguruwe wewe?
Ah. Kaka, hebu tusikizane basi. Unajua sawa, yote sawa. Kazi ndio kazi sijapata au umeninyima kazi au hujanitafutia kazi, yote sawa. Lakini sasa kaka, hata pia yani kuniambia sasa mimi nihame, sasa mimi niende wapi? Unavyoniambia mimi nihame, mimi niende wapi sasa? Na unajua kabisa mimi nakutegemea wewe kakaangu eh. Wewe utafute, mimi ndo nile. Wewe ndo kakaangu, wewe ndo mama yangu, wewe bibi yangu eh. Wewe sio ba mdogo, wewe sio baba.
Da.
Wewe bibi yangu, wewe mama yangu, eh.
Haya.
Shangazi.
Umeamua unitukane.
Mchumba eh. Nani mchumba? Kaka, kakaangu mimi wewe.
Douglas, nitakupiga vichwa.
Ah, sasa kaka, yote angalia.
Unakiona hichi, nitakutandika kichwa hiki kimoja, nitakuvuruga ubongo wote.
Najua hii si namba moja, sinaijua. Kwani si moja hiyo?
Nimesema kichwa sio moja, mpumbavu. Unaona ile dude?
Ah.
Nitakutandika kichwa paka shume wewe.
Ah. Kwa sasa hii kofia kwani ulinunua jana? Si juzi ulinunua na wewe na mbona changanya habari na wewe.
Kofia? Ehe, unazungumzia kofia.
Kwani kofia ulinunua lini kama sio jana, si juzi, sijui.
Ah.
Kwani ni lini?
Watu wanamiliki nguruwe pori.
Kwa lini?
Umekula leo?
Ah, ndio mimi nimekula kaka.
Umeoga?
Ndio vizuri kila kitu umeona fresh kabisa.
Umepiga mswaki?
Ah, mbona unauliza maswali kama hayo? Sikuelewi. Ah.
Mimi nakuitia kitu cha muhimu. Unasema una kazi. Wewe una kazi gani huko ndani ya kufanya wewe? Kazi gani ndani ya kufanya wewe? Mimi sijui.
Nilikuwa nafuafua kidogo. Ah, brother unajua sikuelewi. Kwanza au nati zimechomoka ni moja ipo kichwani. Mbona kama umevurugwa ndugu yangu eh?
Ulikuwa unafanya nini umesema?
Nikwambia nilikuwa nakaanga maandazi, nimekuwa nakaanga maandazi, umeniacha nakaanga maandazi ndani umeniita hapa. Nilikuwa na kazi zangu. Umeniita hapa unachoniambia sikielewi.
Mengine haya unajibu vizuri. Umekula?
Ndio.
Umeoga?
Ndio.
Umepiga mswaki?
Ndio.
Haya, nenda katandike kitanda.
Ah. Lakini mbona kama sikuelewi?
Katandike kitanda nimesema.
Haya, sawa, mimi ndo naenda basi.
Toka!
Haya.
Kifala uende wewe. Na huo mlango wangu funga vizuri. Geti kali hilo. Hakuna kutoka ndani.
Haya.
Pusi. Kuku.
Haya shangazi.
Kwenda mbwa wewe. Wengine wanatafutia vitoto vyao viuno, wewe unatafutia vitoto, nalitengenezea mazingira kidogo langu. Mazingira mazuri. Na kuletea kiuno tena mtoto mweupe. Mtoto kwa amefundwa paka shume. Ukisema basi paka shume, paka shume mzungu. Leta mambo ya ajabu ajabu. Na nikukute.
Nancy Mobetto.
Mambo mzima, niambie.
Poa mzima? Fresh. Sasa Nancy. Mimi muda wote unajua nimekaa hapa na kusubiri wewe unajua.
Mimi tena?
Ndio.
Aya, niambie.
Umechelewa sana. Sasa nisikilize. Sawa. Ila na mimi pia sitaki kuchelewa. Twende kwenye mada, twende kwenye point. Right. Ndio. Kitu hicho kuitia Nancy si kingine. Unajua nimejaribu kukaa, nimefikiria, nimewaza, nikasemaje? Kuna mtatuzi wangu mmoja tu kwa hizi shida zangu zote. Naye si mwingine ni Nancy, ni wewe. Unaona? Unajua mimi sasa hivi ni mtu mzima. Nadhani mwenyewe unajua. Kama ni mtu mzima na maamuzi yangu na malengo yangu. Nadhani unaelewa hilo. Sasa kama na malengo yangu nimekaa nimefikiria sana, nimewaza, nimefikiria sana, nimeenda Dubai, China, Uarabuni, Kongo, Manyara, South Africa huko kwa Wahindi.
Hebu ngoja kwanza. Mbona unazunguka? Nenda kwenye point basi.
Sawa, ndo naelekea huko huko sasa. Sawa, eh? Naelekea huko huko kwenye point. Sitaki kujishusha bwana. Sasa Nancy, kitu kimoja. Unajua kwenye kazi zangu hizi, mimi mwenzako bwana, kuna chumba nimekipata.
Allah.
Kinahitaji mpangaji.
Allah.
Sasa nikasemaje?
Allah.
Nisikae kinyonge. Umeona? Ila hii kizuri ambayo kizuri ule na ndugu, au sio bwana?
Unajua wewe Nancy, kakaangu, dada yako, wote sisi tumeishi mtaa mmoja kama ndugu, kama wanafamilia. Nikasemaje nimuite Nancy? Nimpe huu mchongo tupate hii 50, mimi 50 angalau maisha yaende kidogo. Au niambiaje Nancy?
Hivyo wewe una akili?
Eh?
Una akili sawa sawa?
Mimi huyo.
Eh.
Mwa kama unaamua kunitusi Nancy.
Nakuuliza una akili?
Hivi
Yaani mimi nikajua umenisimamisha hapo unaniambia vitu vya maana, kumbe unaniambia wewe utumbo wako.
kwa ina maana mimi sasa hivi sina akili, sijielewi.
Hauna akili bwana. Unanikera.
Mimi na wewe nani ana akili?
Wewe hapo huna akili.
Hivi mimi nilikuwa sina akili ningejua sasa hivi kama saa 4 usiku. Ningekuwa mimi kama mimi sina akili. Wewe ningejua kama umevaa dea la blue. Si mtandio huo.
Allah.
Sikiliza bwana. Naona tuelewane. Unanitafutia huyo mtu nitafutie. Nataka kujua.
Sitafuti.
Basi fanya mambo yako. Niache na kwanzia tusijuane juane.
Makubwa haya.
Na wewe vipi tena?
Ni mbona sielewi?
Utuelewi nini?
Mbona mdogo wako simuelewi?
Douglas umuelewi tena? Wewe si ndio ulimwambia dada yako kwamba unamuelewa Douglas? Maswala ya kuniambia Douglas umuelewi ni nini?
Yaani mimi mdogo wako ameniita. Mimi nikajua ananiambia masuala ya msingi, ananiambia masuala ya chumba. Nimemwambia mimi dalali.
Douglas amekuita? Kweli? Amekuitia wapi? Saa ngapi? Muda gani Douglas ana uwezo wa kukuita wewe? Na akakwambia neno gani?
Huo muda sijui saa ngapi, sijui nini, wewe havikuhusu. Kwa hiyo unanisaidiaje?
Unanitambia au sio? Allah. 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 Mungu amekubariki wewe. Kwa hiyo unataka kuniambiaje? Sema unachotaka kusema mama.
Kwani wewe umesikia nini hapo?
Wewe kwani umeelewa nini?
Usinifokee nimekwambia.
Na wewe usinifokee hapa kwako. Acha nijidai. Utakanyaga hapa. Yaani kwanza hata lijenyewe ulokanyaga hiyo ni ya kwangu. Utakanyaga mbingu hadi kwenu nguruwe wewe. Nitakutimua sasa hivi. Au nikubusu. Wewe mshenzi sana wewe. Mimi natakiwa nifanye kila kitu, si nyumbani kwangu nijidai. Natakiwa nijidai nyumbani kwangu. Haya, niambie unachotaka kuniambia. Niambie kiuno.
Kwa hiyo hujanisikia hata kimoja au?
Surudie.
Unataka nirudie ni matangazo ya vifo haya?
Basi kama unataka kusema toka nyumbani kwangu tena uniletee kibesi. Toka shenzi. Mimi nabembeleza midude. Yaani nyumbani kwangu bado unanipelekesha. Tena unanishika kiuno. Nyumbani kwangu unanishika kiuno. Kuwa na adabu nguruwe wewe. Ona kwanza.
Mbona nimeshika kiuno unaangalia huku, huku ndo kwenye kiuno? Chefu.
Samahani.
Samahani, samahani hiyo vipi?
Hivi nilikuwa nafanya nini?
Unamuuliza nani?
Kwanza wewe ulikuwa unasema nini? Sema basi mimi nikuelewe. Maswala mimi kunirusha roho.
Mdogo wako bwana, usinifokee wewe vipi?
Mdogo wangu kafanya nini? Kauawa. Yaani mdogo wangu mnamuua hivi hivi. Kisa amekukataa unamwekea sumu.
Mungu wangu, kumbe hii familia chenga eh?
Kwisha habari yako nguruwe wewe. Mdogo wangu mnaua.
Hebu tulia huko. Mimi nimekwambia mdogo wako amekufa.
Sasa mbona unanishika kiuno? Kana kwamba mimi ndo unanivutia, unataka nikuangalie nini?
Kwa hiyo nataka nikupende wewe?
Kwani ukinipenda mimi kuna ubaya gani? Mimi mwenyewe najua mama. Kana kwamba mimi nacheza hivi. Kama naogelea swimming pool. Twende ndani kunyooshe pumbavu zako nguruwe poli wewe. Kila siku mdogo wangu tu. Nyie nani?
Babu usinifokee. Kwa hiyo unanisaidiaje?
Au umemloga mdogo wangu? Sema ukweli.
Nimloge kwa kipi?
Haya, unamng'ang'ania nini? Unataka nini? Mimi nimesha Maswala ya kunilazimishia mimi eti nimbembeleze mdogo wangu.
Namtaka yeye.
Wewe una maana gani mimi nimbembeleze mdogo wangu? It means kwamba mimi sina uwezo wa kukunyoosha wewe. Jichanganye. Dada yako mwenyewe simpendi, sema tu natumia ile mbinu ya kuwa karibu na dada yako ili nikupate wewe. Nitakunyoosha tu Mungu akijalia.
Sikutaki wewe, namtaka mdogo wako. Kama huwezi kunisaidia bana, pita hivi.
Achana naye.
Usinichanganye mimi.
Kwanza wewe mwenyewe wewe mshenzi sana. Hey, inshallah Mungu ameniletea kiuno leo nyumbani. Nimekiona, asante sana.
Nitalala na kuota. Wewe jamaa.
Kisyukila ikyanjala na nikola. Se, utanitoa moyo. Hiyo utanichomoa moyo wewe mwanani. Ehe. Kinachokufanya unakuja fosi fosi hapa kama unataka kukimbia na dunia.
Kinachokushtua nini? Na kwanza uko kuokoka umeanza lini?
Kuokoka. Ah, kuokoka ni kawaida. Mtu yoyote matatizo yakizidi anakimbilia kwenye Biblia. Madeni yamenizonga, ya dunia yananizonga, matatizo ni mengi, bia sizioni, we mwenyewe ni matatizo. Bora nipate faraja kwenye Biblia.
Bwana dada, mimi nimechoka bwana.
Kumekucha. Umechoka na nini?
Si hilo ni mwanaume yenyewe hata alielewi. Ukiliambia hivi nakwambia kitunguu, ukiliambia hivi nakwambia nyanya. Aya, nimeenda kule nimekutana na kaka yake, ili kaka lake linanitaka mimi.
Ukile. Ukile kwa sumbe nilijua tu yani wewe upite siku kabisa, siku ipite hujalia. Hey, sio wewe we, labda hawajakuroga vizuri. Hey. Eh? Kwa hiyo sasa ndo yani ndo umetoka mpaka kwa kaka yake kwenda kusemelea.
Ndio nimemfuata kaka yake.
Mapenzi yatakuua wewe. Usipokufa na mapenzi wewe utakufa kifo cha kwenye maji.
Kwa hiyo unanishauri je na unanisema au unanishauri?
Tuso nakwambia hivi, haya maswala achana na kwanza. Wewe mwanaume mwenyewe yule mwesi, mbili ziko kichwani, mbili za kuogea, moja yaani mle kichwani. Kwanza niseme tu ukweli, azimo zimepungua, achana nalo zeze lile hali na shida, yani zeze lile.
Niachane naye eti? Ila sasa nenda kuongea naye mara mwisho.
Wewe si ndio tumeelewana hapa sasa hivi kwamba uachane naye?
Unaenda uende?
Sasa mimi sikuelewi unataka nini?
Nikuulize swali. Bia unataka?
Bia. Ngoja kwanza. Bia.
Jibu swali, bia unataka utaki?
Ziko wapi bia? Ndio niambie.
Nenda kwanza ukaongee naye yule. Ukishamaliza ukija hapa nakununulia bia.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe mkaniweke na hii Biblia yangu ndani. Si unajua mimi na bia ni mke na bibi yangu. Ni kama tumezaliwa pamoja. Bia yangu ndani ziko wapi?
Hii iache hapo. Sasa kama unataka bia, nenda kaongee naye, alafu ndo uje hapa nikakununulie bia.
Tunakula dili kwanza. Lete nionje hapa.
Tangu lini mtu akapewa hela bila kufanya kazi bwana?
Sasa sina mzuka sasa, kalete bia ninywe kamoja nipate mzuka hapa. Nikienda kula nikalijifue.
Kwani unaenda kwa mizimu kule mpaka uwe na mzuka?
Sasa hivi kuongea na masuala ya mapenzi kumkuadia mtu inahitaji mudi.
Unaenda uendi? Unaenda uendi?
Hey, jamani hapa niko jeshini kuruta sawa, kuruta. Ingia ndani naenda.
Sasa niende ndani nirudi, umekalisha utukunyema wako hapa. Bia upati ngona nakwambia.
Sawa, Biblia yangu somaga na Biblia itakusaidia. Usomaga Biblia dada. Hey, wamemroga vibaya.